Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaletea taarifa zinazojiri kwenye klabu ya Yanga juu ya kocha Miguel Gamondi. Bwana Yanga ametoa taarifa rasmi ya kumfukuza na kufutia kazi, kukatisha mkataba na kocha huyu Miguel Gamondi raia wa Argentina. Sasa baada ya fukuto liloendelea kwa muda sasa ni rasmi klabu ya Yanga imeachana na kocha huyu, na huku ikisemekana kwamba kocha mpya tayari yupo nchini. Tayari inawezekana hata leo akatangazwa huyo kocha mpya anayechukua nafasi ya Gamondi. Sasa kuelekea mechi za kimataifa ambazo zimebakiza wiki mbili, je, unaona ni sahihi kwa klabu ya Yanga kufanya maamuzi ya design hiyo kwa kocha huyu Miguel Gamondi? Ni kweli Miguel Gamondi anastahili kufukuzwa kutokana na mechi mbili alizopoteza? Una maoni gani juu ya hilo? Hey, mwananchi, hey, shabiki wa Simba, mdau wa soka, una maoni gani juu ya kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga? Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaletea taarifa za huzuni ambazo zimetokea juu ya msanii mkongwe na nguli na aliyependwa sana na kibao chake ajulikanaye kwa jina la Maestro King Kiki. Sasa mwanamuziki mkongwe Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki amefariki dunia. Mwanamuziki huyo ambaye ameugua kwa muda mrefu amefariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa. Atakumbukwa King Kiki kwa wimbo wake uliotamba mno wa kitambaa cheupe. Pumzika kwa amani mzee wa kitambaa cheupe King Kiki. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo na burudani kwa ujumla.